Utazijuaje sasa? Kuna kitu wanakiita ahlul ilm al-istiqra wat-tatabbu'i. Zinajulikana nguzo, zinajulikana shurut, yanajulikana magawanyo ya mambo fulani katika Qur'ani na Sunna kupitia al-istiqra wat-tatabbu'. Istiqra ni kule kukisoma, usomaji wa kutaka kutoa faida, ukafuatilia nukta baada ya nukta, kisha ukaja na faida au natija ya kielimu. Hiyo ndio maana al-istiqra. Kwa ahlul ilmi wamezitoa aina tatu za tauhidi katika Qur'ani bil istiqra'i wat tatabbu'. Sasa wewe ili uwakwamishe ahlus sunna katika itikadi yao hii ya kuzigawanya tauhid katika aina tatu, wewe lete aina ya nne, au sema ziko mbili tu, ili uweze kuwakwamisha kwamba nyinyi ni waongo, mbona mmesema ziko tatu, mbona ziko nne, ili uwakwamishe. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Yaani si kusema tu oh utatu huo, wewe wakwamishe kwamba nyinyi mmesema tatu, mbona ziko saba, nyinyi waongo. Nyinyi mmesema tatu, mbona ziko mbili, nyinyi ni waongo. Alafu zitoe hizo mbili, alafu ikatae hii moja kwamba haikuingia, ndio utakuwa mkweli katika madai yako. Lakini sisi kwa yale tuliyoona mbele ya wanawazuoni wetu wa Kiislamu, wametoa aina tatu za tauhid, na bahati nzuri aina zote tatu zapatikana katika suratul Fatiha peke yake. Yani mbali na aya nyingine ziko kwenye sura fulani, sura fulani, sura kadha, lakini kwenye Al-Fatiha zimepatikana aina zote tatu za at-tauhid: ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma'i was-sifat. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Si aya inafahamika hii jamani, mja na muungwana anayejua hii aya. Alhamdulillahi rabbi alalamin. Hii ni dalili ya tauhidi rububiyya, ile aina ya kwanza tutaichambua. Anasema Allah, alhamdulillahi, sifa zote njema. Ndio maana neno alhamdu, ukisema alhamdu maana yake kuna watu wanajua maana alhamdu, kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah maana yake namshukuru Mwenyezi Mungu. Ina maana zaidi ya hiyo. Alhamdu yani jami'ul mahamidi, sifa zote njema, ndio maana yake. Lillahi, anastahiki hizo sifa njema zote Allah ndiye anastahiki. Ahimidiwe kwa upepo tunaopata, ahimidiwe kwa maji tunayoyapata, ahimidiwe kwa hewa tunayopumua tunayoivuta, ahimidiwe kwa hewa tunayoitoa, ahimidiwe kwa kulala, ahimidiwe kwa kuamka, ahimidiwe. Sifa zote njema anastahiki yeye, sababu bila yeye mambo haendi. Rabbil alamin, Rabbi Mola mlezi, Mola mlezi ndio maana ya Rabbu, Mola mlezi. Na Mola hawi Mola ila awe anaweza kuumba. Mola hawi Mola kama hawezi kuumba. Mola hawi Mola kama havimiliki alivyoviumba. Mola hawi Mola kama vile alivyoviumba hawezi kuvibadilisha hali. Vipi mfano kuvibadilisha hali? Amevitoa utotoni akavikuza, amevitoa kwenye upepo akaviingiza kwenye joto, kavitoa mahala fulani kavipeleka mahala fulani. Anatasarraf na vile alivyoviumba namna anavyotaka yeye, na hakwami. Hii sasa wanaita tauhidur rububiyya, imeingia hapo, yani kumpwekesha Allah katika uumbaji wake na umiliki wake, uhuishaji wake, kwamba anahuisha na anafisha, anaruzuku, Hii ni aina ya tauhid, inaitwa tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah katika vitendo vyake, kwamba vitendo vyote anavifanya yeye peke yake, hana mshirika. Hii utaikuta kwenye Qur'an na ni aina ya tauhid. Tumeipata kwenye aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa maana yeye ndiye anayewaumba, ndiye anayewamiliki, ndiye anayewaendesha, anawafisha, anawahuisha, anawaruzuku na mengineyo yote. Haya anayafanya yeye peke yake, hana.